Good morning, my people. My name is Ricky Kisalala San. Welcome again on your best and number one YouTube channel, Rick Media. Thanks a lot kwa kuwa ambao umeweza kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, na kama haujasubscribe, fanya hivyo sasa kwa kusubscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itajitokeza baada ya kusubscribe. Najua kwamba unafahamu kwamba mwanadada Hamisa Mobeto na Zari the Boss Lady ni watu ambao hawaelewani kabisa, ni paka na panya. Ni watu ambao kwa muda mrefu wamekuwa wakirushiana maneno, na hii inatokana na Hamisa Mobeto kuingia kwenye mahusiano na Diamond Platnumz wakati Diamond Platnumz tayari alikuwa kwenye mahusiano na Zari the Boss Lady, lakini baadaye tunaona Hamisa Mobeto akapata mtoto na Diamond Platnumz, kitu ambacho kilikuwa mzizi mkuu kabisa wa vita kati ya Hamisa Mobeto na Zari the Boss Lady. Wamekuwa wakirushiana maneno katika mitandao ya kijamii actually, lakini pia hata kwenye media kwa ujumla wamekuwa wakirushiana sana maneno wawili hawa. Lakini kitu ambacho kifahamu sasa hivi ni kwamba kuna ujumbe ambao Zari the Boss Lady ameweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, ujumbe ambao by the way mashabiki wa Zari lakini pia mashabiki hata wa Hamisa Mobeto wamekuwa surprised sana, kwa sababu ujumbe huu unaonesha moja kwa moja kabisa unaenda kwa Hamisa Mobeto na ni ujumbe mzuri sana. Umeandikwa katika lugha ya Kiingereza, lakini actually ni ujumbe ambao moja kwa moja unaonesha unaenda kwa Hamisa Mobeto kutokana na kile ambacho kinaendelea, shutuma ambazo zinaendelea kwake yeye kuhisiwa kwamba ni mchawi anataka kumroga Diamond Platnumz pamoja na familia yake kwa ujumla. Zari the Boss Lady ameandika ujumbe huu wa Kiingereza kupitia ukurasa wake wa Instagram. Never give anyone the power to choose between you and someone else. If they can't decide, decide for them. Walk it away and never look back. Go where you celebrated. Don't even explain into anyone. Your journey is yours. Nobody has to understand it but you. Sending nothing but love you, Sisi in Tanzania. Now wipe those tears and fix that. Huu ndio ujumbe wa Zari the Boss Lady ambao ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kwa lugha tu ya Kiswahili, tukitafsiri ujumbe huu unamaanisha kwamba usimpe mtu yeyote nguvu ya kuchagua kati yako na mtu mwingine. Ondoka na usiangalie nyuma. Nenda unapokubalika. Situmi chochote zaidi ya upendo kwako dada Tanzania. Sasa futa machozi na urekebishe. By the way, huu umekuwa ni ujumbe mzuri sana kati ya wawili hawa, kwa sababu wote hawa wameshapata watoto na Diamond Platnumz. So kuna watu ambao wanawaunganisha japokuwa wamekuwa wakirushiana sana maneno. Lakini hii ni good news kwa mashabiki wa Hamisa Mobeto, lakini pia kwa mashabiki wa Zari the Boss Lady. Mashabiki wamekuwa surprised sana na wamependa kile kitu ambacho kinaendelea kati ya wawili hawa. Tutegemee zaidi na zaidi mahusiano kuimarika au la? Wewe umechukuliaje ujumbe huu wa Zari kwenda kwa Hamisa Mobeto, ambaye ni ujumbe ambao actually hajamtagi Hamisa Mobeto, lakini it seems like unaenda moja kwa moja kwa Hamisa Mobeto? Weka comment yako hapa chini, lakini pia usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media.